Ya Hasheem Ali Jimbika,
Rabeka.
nimesha kuozesha Hawa binti Sadiki Suleiman Shemaiho kwa mahari mliokubaliana. Je, umekubali?
Naam, nimekubali, nimeshamuoa binti yako kwa mali yake na kwa idhini yako, na naahidi nitaishi naye kwa wema.
Al-Fatiha.
Amina.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Lakini nilithamini heshima yake na nilimpenda sana, nikahifadhi zawadi ile. Nikasema kama siku moja nitafunga naye ndoa, hakika nitamrudishia zawadi hii. Na leo nataka nimrudishie zawadi hiyo ambayo alinipatia kipindi hicho, zawadi ambayo imedumu kwa miaka miwili katika mkono wangu. Namuahidi nitamheshimu mpaka siku nafsi yangu inatoweka, nami pia naomba aniheshimu. Bila kupoteza muda, mwanaharakati mwenzangu ama mshenga wangu ambaye umesimamia swala hili mpaka likafikia hapa, naomba unikabidhi zawadi yangu niweze kumpatia mke wangu ambaye nilikuwa nikimuota tu ndotoni, lakini leo kimekuwa ni kitu cha uhalisia. Aliandika kwamba ananipenda sana na endapo nitapokea madhaifu aliyokuwa nayo nami atapokea ya kwangu, tutafikia hatua ya kuifunga ndoa. Neno moja ambalo lipo katika karatasi hii nitalisoma kama nukuu. Alisema kwamba kipimo cha wanaume ambao si wa kweli, anapopanga ahadi yake, hebu jaribu kuivunja ahadi yake kwa siku moja. Je, kesho atakurudia ama ndo atakuona ni wa kuzingua? Nilimpa ahadi hiyo siku hiyo, na kweli akaivunja ahadi ile. Akaniambia hawezi kukutana na mimi hiyo siku, nami hiyo siku nilikuwa nahitaji nikutane naye niweze kumwalika nyumbani kwetu, lakini akasema siwezi kufika hiyo siku. Nilipiga moyo konde nikiamini huyu ndiye mwanamke sahihi